Turaguhamagaye hano, imbuza baguhaye iragombe kandi wana bagoragore urabitegeje.
MAHEPE, oh MAHEPE, oh MAHEPE.
Mwalimu. Jamani. Mwalimu. Hivyo mwalimu. Yaani hadi leo tu bado unafuatilia mambo ya kishirikina. Jamani. Mbona wewe upo hivyo?
MAHEPE, MAHEPE, oh MAHEPE.
Alafu sisi hatukutembea sasa kama mwalimu utakuwa hivyo. Maana sisi tunatembeea watoto wetu tunaleta shule, wasome vizuri. Wawe wadiwani, wabunge, rais na mambo mengine yakiendelea. Kweli, lakini wewe mwalimu unaendekeza tu mambo ya kishirikina. Jamani, kweli jamani, siwe hivyo bwana, sio vizuri.
MAHEPE, MAHEPE.
Baba.
Kwa mtu? Kuna nini mbona cha baba?
Bibi, baba yupo matatizoni.
Matatizoni? Ana matatizo gani?
Na kuna muda unajiuliza unayopitia, hivi ni ndoto au yamekukusudia? Mikasa mikosi unaona sio bure, unaanza kufikiri umefanywa msukure.
Haya, simama hapo. Haya. Elezea shida yako maana umeita kwa sauti kubwa kabisa mpaka mimi nishtuke.
Hivi wewe hivi unanionaje mimi? Au unanichukuliaje? Eh? Unajua amekuwa eh? Kati yako wewe na mimi nani alianza kuliona jua? Si mimi. Na hilo onyo lako. Kamtafute mtu wa kumpa onyo lako, sawa eh?
Amepata na wachawi wa kijiji wa huko aliko.
Wewe mjukuu wangu, mbona unanichanganya? Kuna nini kwani? Na unajuaje yote hayo?
Bibi niamini, naomba nipeleke kwa baba aliko. Nikamsaidie baba.
Sasa mjukuu wangu, wewe ukamsaidia nini sasa?
MAHEPE, MAHEPE, oh MAHEPE. MAHEPE, MAHEPE, oh MAHEPE, oh MAHEPE. Yani wamejaa ujasiri uso na kifani, wakisha kuweka tageti uko matatani. Ni heri hata mnyama ukikutana utapona, ila wao ni kiama wakija utakiona. Huo ubinadamu unaosema sema, cha kwanza nikwambie kwao huo hakuna.
Asante sana kwa tiba yako.
Usinifanye na mimi mtoto mdogo.
Na wewe unajikuta nani kwanza? Yaani nini? Kazi umbea tu. Ya kwenu amekushinda, kazi ya wenzenu si ndio eh? Naanza na wewe, na nasubiria na mwenzio upo. Sijui unanielewa? Nenda kamwambia na wewe mwenzio. Hivyo vitisho nilio hapa ni vidogo kwenu. Swala la kuniambia mimi mtoto mdogo. Mimi sio mtoto mdogo. Wewe ndo mdogo. Yaani wewe ni kama sisimizi tu. Nikikufanya hivi tu tayari ushaisha. Kwanza nituje jioni tu mwenyewe mwembamba.
Sawa, wewe usiwaze. Mimi sio bingwa tu wa kutibu vinyamkela, hata shida hizo mimi naziweza. Ukiona dalili njoo nikutibie.
Baba anasumbuliwa kwa sababu ya kwangu mimi. Kwa hiyo nikifika mimi, wachawi wote baba ataniacha.
Sasa mjukuu wangu, wewe utamsaidia nini babako? Wewe kupambana na wachawi utakupa uwezo. Sasa endelea na masomo.
Ilo onyo niliyowapa sio ni la utani, ni la ukweli. Mkisharudia mtanijua mimi nani, kama mimi Alia au nani, mtajua nyinyi jina la kuniita. Mnisikia sijui?
Sasa nakupa onyo.
Kamfikishie huyo bibi yako. Tabia ya uchawi muache, ushirikina tu. Wewe huyo bibi yako hamtishi kwa lolote. Sasa sikiliza nikwambie, yaani haunitishi kwa lolote. Sasa nakwambiaje? Kamwambia huyo bibi yako huyo ushirikina aache. Upo? Mimi ndo nakutuma sasa ukampelekee taarifa. Kama wewe umezoea kuloga, walogeni hao hao, lakini sio mimi Leti. Upo?
We mdada wewe, usitaki kunivunjia heshima na usitaki nikakuvunjia heshima. Wote tuna sisi tunaloga au tulikuloga wewe? Jishikilie dada, sijui unanielewa.
Bibi, wakati nakwambia siku zote bado hujaniamini. Hata siku zile baba ameelimishwa, hujapiga simu kumuulizia.
Hii inawezekanaje mtoto awe na maono kama haya? Maana baba yake alizimishwa kweli. Inanichanganya, huenda mwanangu yuko matatizoni kweli.
Bibi, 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 mbona hivyo? Mbona una mawazo mengi?
Mjukuu wangu, wewe acha tu.
Nilishakwambia habari za kusema Bikitingo. Kasemeni huko mlipotoka huko. Na nikiwasikia ama zako ama zangu mimi, nitavyo kufanya kama sisimizi na msaga tu chini hivi. Si unaelewa? Takunyoosha wewe. Nakupa onyo la kwanza, rudia ya pili ndio utaniona kamia hali au mwingine.
Huyo bibi yako sikazoea kuwachukua wanaume hapa kijijini eh? Sasa mimi nakwambia hivi, siku kajichanganya kaja kuchukua mwanaume wangu mimi, mdogo wangu mimi, kakaangu mimi, kinaumana. Yaani atanijua mimi kama Leti au nani, atajua kwa nini mimi nimeitwa Leti.
Sasa ninakuhakikishia, ukimkuta kaka yako hayupo, mdogo wako hayupo, mwanaume wako hayupo, usilaumiane, usiwatafute. Sijui unaelewa? Wewe unajifanya jeuri eh? Umdomo utakuponza. Kaza mtoto wa kike wewe.
Asante.
Sawa, wewe nenda. Wagonjwa kama hawa ndio tunaowataka.
Hiyo jeuri yako hiyo nikomeshe.
Sasa nisikilize, kabla hajapotea kaka yangu, mdogo wangu au bwana wangu, naanza kupotea wewe.
Sasa hivi majeuri
Eti ndo Leti. Leti makleti. Nakupata kwa.
Yani wamejaa ujasiri uso na kifani, wakisha kuweka tageti uko matatani. Ni heri hata mnyama ukikutana utapona.
Abazehe banje bigasulo, abazehe bikigoma, abazehe bikabanga, ndategeje murampamagaye, ndaziye umwana wanyu mumfashe, ndabona nginzira itari yene, ndasaze muze.
None turaguhamagaye hano, impunga nkaguhaye iyagombe kandi bana bagoregore uradutegeje.
Sawa, ndabategeje bazehe banje, mwakoze cyane.
Ili sasa ishakuwa tatizo, maana mizimu yangu hairuhusu kufanya mapenzi kwenye kilinge.
Lupaso, lete mrejesho.
Mkuu, Nimeshindwa.
Ha! Lupaso, umeshindwaje?
Mkuu, nimeshindwa, sijui yule mtu ana nguvu za ajabu.
Nguvu za ajabu? Nguvu gani hizo? Huyu atatushindwa? Muongo. Na we Sindano, marejesho.
Mkuu, mimi kwangu nimeweza. Nilikwambia yule ni mtu mdogo sana kwangu.
Sindano, nakuamini, nakuaminia. Nilijua Sindano utaweza. Hebu niambie, ulifanyaje? Umemfanya nini?
Mkuu, unafikiri nimetumia kazi kubwa sana? Nimemrubuni tu kidogo, mwenyewe kakubali. Yaani nimemlegezea macho tu, tamaa zake tu za mapenzi ndo zimemponza. Kwisha habari yake.
Afadhali nimekuona sana, nilikuwa nakutafuta sana.
Kuna mpya gani?
Kiukweli kuna mambo sielewi sasa hivi. Shemeji yangu Nasa amesafiri na hajafika nyumbani. Nyumbani hajafika. Nilikuwa naomba nikuulize kitu.
Niulize.
Umemwona sehemu?
Hapana, sijamuona. Na kwa nini umeniuliza hivyo?
Si unajua tena waganga wakikutana na mwanamke dawa zao waga hazifanyi kazi.
Hapo Sindano ndipo umekosea. Yule uganga hajasomea, yule amezaliwa nao. Ina maana anaweza akayamwaga yale madawa ambayo yamechafuka, akaleta akabadilisha dawa nyingine tena ikatuponza sisi.
Mkuu, mbona wameshindwa kwanza vijana? Tupe nafasi sisi, tunaenda tunapiga challenge hiyo, tunakuja tunamleta mambo yetu haya. Hawa wanaleta uzembe kwenye kazi hawa. Mkuu, nipe hiyo kazi, mimi naitaka hiyo. Naitaka kabisa mkuu.
Nikuulize hivyo kwa sababu kuna kijana mmoja anaitwa Kajani. Namuona sana, namfuatilia sana. Sometimes unakuta message ambazo sio za maana kwa simu ya shemeji yangu. Huenda nahisi labda wako pamoja.
Kwa kauli uliyosema kuhusu Kajani anaishi na shemeji yako Nasa, mimi siliafiki.
Yeah.
Na sidhani kama anaishi na Kajani. Na huyo Nasa hayupo kwa Kajani. Inawezekana kuna sehemu ameenda. Kajani mimi rafiki yangu, kama angekuwa na shemeji yako basi mimi angeniambia na ningemuona. Hawezi kunificha rafiki yangu.
Nilikuwa naomba nikukabidhi kazi. Nakuamini sana ndugu yangu.
Hakuna marumbano. Maadamu ameingia katika mfumo wetu, twendeni tukamfumue.
Mkuu, tunachelewa, tuondoke.
Naamini kazi inaweza kukamilika juu yako. Umtafute Nasa kwa gharama yoyote na sehemu yoyote alipo. Nahitaji mlete kwangu mimi.
Rafiki yangu, wewe usiwaze. Hiyo shughuli kwangu imefika. Na hiki kijiji chetu sio kikubwa sana. Na kama atakuwepo kwenye hiki kijiji, basi mimi na uhakika nitampata na nitakuletea kwako. Wewe ondoa shaka kabisa rafiki yangu. Ondoa hofu. Shemeji yako utampata. Sio muda mrefu. Hiyo kazi niachie mimi.
Okay brother, nakutegemea sana. Nakuamini.
Wewe usijali rafiki yangu. Eh bwana.
Mahepe, Mahepe, oh Mahepe, oh Mahepe.
Kabla mambo hayajawa magumu, inabidi niende nikaandae dawa zingine.
Hivi ni ndoto yamekukusudia? Mikasa mikosi unaona sio bure, unaanza kufikiri umefanywa msukure. Mahepe, Mahepe, oh Mahepe.
Nyinyi akina nani? Mnasubutu vipi kuingia kwenye hema yangu?
Himaya gani? Hii nayo unalingia?
Ah, kumbe hamnijui.
Ah ah. Wala usipate tabu kutumia nguvu zako, maana hapo ulipo wewe mweupe kama kipande cha muhogo.
Mahepe, oh mahepe, oh mahepe. Yani wamejaa ujasiri uso na kifani, wakisha kuweka tageti uko matatani. Ni heri hata mnyama ukikutana utapona, ila wao ni kiama.